Mahakama Kuu ya Tanzania imebatilisha hukumu ya hakimu mkazi wa Kisutu jijini Dar es Salaam ambayo iliwatia hatiani viongozi wanane wa chama cha upinzani cha Chadema, akiwemo mwenyekiti wake Freeman Mbowe, kwa makosa mbalimbali ikiwemo kuandamana na kufanya uchochezi. Watuhumiwa hao walitakiwa kulipa faini ya jumla ya shilingi za Tanzania milioni 350. Wakili wa upande wa mashtaka Peter Kibatala ameviambia vyombo vya habari kwamba jaji huyo amefikia maamuzi hayo baada ya kujiridhisha kwamba hawakutenda yale waliotuhumiwa kuyatenda.
Jaji amesema, ameeleza pia kwamba maneno yote ambayo yalitamkwa ambao walitiwa nayo hatiani hao warufani waliowasema yalikuwa ni maneno ya kawaida kabisa katika mchakato wa uchaguzi na ni maneno ambayo nchi yoyote ambayo inaheshimu demokrasia ya kujieleza na hasa katika context ya demokrasia ya vyama vingi, basi lazima itambue hilo, na hata mashtaka yanapoletwa basi na yenyewe yatambue hilo. Jaji pia ameamuru kwamba faini zote ambazo washtakiwa ambao sasa ni warufani walilipa zirejeshwe kwao, na amri hizo za mahakama za kurejesha faini zinamfaidisha pia mshtakiwa Vincent Biegeza Mashinji ambaye hakukata rufaa kwa sababu ambazo sitataka kuzirejea hapa, sio muhimu kwa sasa. Lakini jaji amesema pamoja na kwamba hakukata rufaa, lakini anatumia mamlaka yake ya kisheria, anaamrisha kwamba na yeye sio tu kwamba hana hatia katika mashtaka yake yote yaliyotiwa hatiani kule mahakama ya Kisutu, lakini pia naye anafaidika na amri za kurejeshewa ile faini ambayo aliilipa.
Itakumbukwa kwamba mnamo mwaka 2018 viongozi na wafuasi wa chama hicho cha Chadema waliandamana kwa nia ya kwenda kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika jimbo la Kinondoni katika jiji la Dar es Salaam wakidai barua za utambulisho za mawakala katika uchaguzi mdogo katika jimbo hilo, ambapo jeshi la polisi liliwatawanya kwa nguvu katika tukio hilo, ambapo mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji NIT Akwilina Akwilini aliuawa kwa kupigwa risasi.